Na kando na hayo, mwanajeshi Sajenti John Kimani anayesemekana kumuua mzee wa miaka 74 katika eneo la burudani huko Nakuru usiku wa sikukuu ya Krismasi atasalia kizuizini kwa siku 5 zaidi. Hii ni baada ya mahakama kukubali ombi la maafisa wa uchunguzi wa jinai kupewa muda huo ili kukamilisha uchunguzi wa kifo cha mzee Morris Gachanja. Pia maafisa wa polisi wamemkamata kijana wa miaka 25 ambaye alitoweka baada ya mauaji ya mpenziwe ambaye mwili wake ulipatikana chumbani kwa mshukiwa huyo bila baadhi ya sehemu za siri. Ken Gachuhi anaarifu.
Ijumaa jioni, Sajenti John Kimani Muturi aliwasilishwa mbele ya mahakama ya Nakuru akihusishwa na mauaji ya mzee Morris Gachanja usiku wa Disemba 25 baada ya majibizano ya mzozo. Sajenti Muturi kutoka kikosi kimoja kaunti ya Isiolo anadaiwa kumpiga kitutu mzee Gachanja na kumwacha akiwa hali mahututi.
The respondent allegedly assaulted and fatally injured one Morris Gachanja Gathiru through kicks and throws.
Marehemu anasemekana kuyapoteza maisha yake alipokuwa akikimbizwa hospitalini huku mwanajeshi huyu akikamatwa. Maafisa wa uchunguzi DCI waliomba kuendelea kumzuilia mshukiwa kwa siku 14 ili kukamilisha uchunguzi wao.
Primary investigation reveals that the respondent, being an army officer, he possesses a flight risk due to his access to resources. We need to conduct post-mortem examination on deceased to determine the precise cause of his death. We also need to record and secure statements from critical eyewitnesses.
Hata hivyo, hakimu mkuu mkazi Vincent Adet alielekeza maafisa hao kukamilisha uchunguzi wao chini ya siku 5 na kumrejesha mshukiwa mahakamani Januari tarehe 3.
In the interest of justice, I'll allow the application also partially to enable the IO to complete its investigation.
Wakati huo huo, maafisa wa DCI pia wamemkamata Bernard Ngugi Mbao, kijana wa miaka 25 ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji ya msichana ambaye bado hajatambulika siku ya Krismasi. Mbao alikuwa mfanyikazi katika boma moja eneo la Ngomongo, mwili wa marehemu ukipatikana umekatakatwa na kufichwa ndani ya gunia chumbani mwake, huku baadhi ya sehemu za siri zikikosekana. Uchunguzi ulielekeza maafisa wa DCI katika eneo la Tumaini, kaunti ya Nyandarua, ambapo mshukiwa alikamatwa na anatarajiwa kuwasilishwa mahakamani Jumatatu. Ken Gachuhi, KTN Nakuru.
Shukran Ken Gachuhi kwa taarifa hiyo. Sasa tuzamie hili.